Wanatandua msiba
Siku ya 40.
siku ya 40 baada ya kuzikwa, ndo anakunja ule ulimi na ndo anaanza kazi.
Anakuwa rasmi sasa mfungwa.
Anakuwa rasmi mfungwa msukule.
Msukule.
Kwa hiyo njia ya kumrudisha, kama wamemwahi, kama wamefanya nini, wamemwahi, anawezekana kurudi,
Amemwahi na akapona kabisa.
ya anapona. Inategemeana na nguvu ya yule mtu aliyemrudisha na nguvu ya mtu aliyemfunga, kwa sababu ili arudi lazima utafute njia mbadala tofauti na njia za kichawi. Hamna njia ya kichawi inaweza kumrudisha msukule,
Kwa maana hiyo unataka kuniambia hakuna mtaalamu ama mganga yeyote anayeweza kurudisha msukule
hamna, kwa sababu hata babu yangu hajawahi kumrudisha msukule
na ubingwa wake wote?
na ubingwa wake wote hakuwahi kumrudisha msukule. Kwa nini? Kwa sababu waganga wana umoja tofauti na watu wote walivyo na umoja kwenye dunia. Duniani waganga wana umoja kuliko watu wote, yaani kuliko wachungaji, kuliko mashehe, kuliko yaani waganga naweza nikasema ni sawasawa na walevi au wavuta bangi walivyo na umoja.
Wanapokezana.
Kwa hiyo yaani mlevi anaweza kuchangia glasi moja, wanashare watu 10. Kwa waganga wana umoja. Sasa kwa wewe mganga akifunga, hakuna mganga mwingine anaweza akaja kufungua,
Ila mchawi akifunga mganga anafungua.
kwa sababu mchawi ndo mganga na mganga ndo mchawi. Kwa hakuna mganga ambaye anaweza akafungua kifungo cha mtu. Labda watu ambao wanafunguliwa ni wale watu ambao matatizo yao hawajalogwa. Kuna watu na matatizo ila hawajafanya nini?
Hawajalogwa.
Ila matatizo yao yametokana na mizimu. Ukilogwa ni tofauti na mizimu. Kulogwa maana yake unatupiwa majini au majini. Yale majini yanakuja. Mfano, kuna jini anaitwa Makata. Huyu ni jini ambaye huwa anatumwa kuua watu. Makata. Sasa ukitupiwa ujini unaweza kuona unaanza kutapika damu. Unaanza kutapika nini?
Damu.
Ni sahihi namna jinsi ambavyo mchawi anaweza akaivaa sura ya mtu halafu akafanya mambo ya kichawi. Wakati huo akionekana kwamba ni yule mtu ambaye amevaliwa sura yake, lakini sio yule mtu. Lakini mchawi yeye wana namna, kuna namna ya kuchukua sura, na namna ya kuchukua sura maana yake ni lazima kuna jini mmoja ambaye huwa anatumika.
Ndio.
Huyu jini anayetumika kuchukua sura huwa anaitwa Anzula.
Anzula.
Anzula. Jini Anzula huwa anatumika kuchukua sura. Maana yake yule mganga wa kienyeji anapokuja na ule jini, yule jini anakuchukua copyright. Yaani maana yake nikikuona siwezi kusema hata kama huyu ni pacha wake. Yaani nasema huyu ndio yeye kabisa.
Ni yeye.
Ni yeye kabisa. Ya, kwa hiyo sasa hivyo ndivyo jinsi ambavyo huwa hata tulikuwa tunatumia na babu pia alikuwa anatumia hata kwa ajili ya misukule. Wale misukule ambao nimesema ni aina ya kwanza misukule, misukule ambao wanauawa duniani. Kwa hiyo maana yake kinachotokea pale, wao wale misukule wanavalishwa sura. Wanavalishwa sura, lakini wanakuwa sio wao. Kwa hiyo maana yake inachukuliwa sura ya yule mtu halafu inavalishwa kwenye mgomba wa ndizi au kitu kingine chochote. Lakini mara nyingi sana huwa inapendelewa kutumika migomba ya ndizi, kwa sababu migomba ya ndizi ina asili ya maji. Na mara nyingi sana maiti lazima utakutana mara inatoa maji kwenye mapua, mara inafanya hivi, mara inafanya hivi. Kwa mara nyingi sana huwa tunapenda kutumia nini? Migomba ya ndizi. Kwa ile ndio inavalishwa sura ya yule mtu. Kwa hiyo wewe ukimwangalia, ukiangalia ule mgomba unaona ni ndugu yako kabisa ndiye amekufa. Lakini sasa kwa mtu mwenye macho Kule katika ufalme wa kichawi tunasema mtu mwenye macho manne. Macho manne. Kwa na macho mawili ya mwilini na macho mawili ya rohoni. Kwa hiyo yule wa macho manne ndo anaona kitu kinachoendelea.
Sawa sawa.
Ehe.
Huyu ndio msukule wa aina ya kwanza.
Ya, huyo ndio msukule wa aina ya kwanza. Maana
Tumzungumzie msukule wa aina ya pili hapa kabla hatujasahau. Hawa wanakuwa wa aina gani?
msukule wa aina ya pili ni mtu ambaye anaishi duniani. Anaishi duniani, anatembea duniani na anakula, analala na anafanyisha na anafanya kazi zake kawaida kabisa kama wewe hivyo.
Kawaida kama mimi hivi au wewe. Kwa mtu unaweza kuwa unaishi hivi kawaida afu na ukawa msukule.
Yeah.
Serious?
Serious kabisa.
Ikoje hiyo?
Maana yake tunasema msukule wa aina hii ni wale watu ambao unajua, ni wale watu ambao huwa wanachukuliwa kichawi kila inapofika usiku, wanaenda wanafanyishwa kazi. Maana yake hajafanya kazi ambayo inafanya achoke sana, ila akilala usiku anaota kama yuko analima au anaota anakimbiza kitu fulani. Akiamka asubuhi miguu kweli inamuuma kama kweli umekimbia. Sasa kaka jiulize, wewe umeota unakimbia, umeota unakimbia, unamkeje miguu inauma wakati ni ndoto? Umeota unalima labda, unamkeje mwili wote umechoka wakati ni ndoto? Maana yake ndoto ni kitu ambacho unakiona katika ulimwengu wa roho, ila hakifanyiki kwenye ulimwengu wa mwili. Hiyo ndiyo ndoto. Lakini maana yake unapoota kwamba unalima na umeamka mwili wako umechoka, ni kweli umelima. Hususa Kigoma huo mchezo upo sana kaka.
Kigoma.
Huo mchezo unaweza ukaenda pale ukalala asubuhi, yani ukalala usiku, unaamka asubuhi miguu ina matope. Unaelewa?
Umelala umeoga zako vizuri kabisa mpaka na mafuta.
Umeoga vizuri kabisa, umepaka mafuta vizuri kabisa, yani unaamka miguu ina matope.
Umelala unaamka una moto.
Na hiyo iliwahi kumkuta binamu yangu anaitwa Balali. Balali nakumbuka. Balali ilikuwa hivi. Binamu yangu Balali alipofika nyumbani, pale nyumbani palikuwa kuna mabinti wengi, alafu na ile wanasema binamu nyama yangu. Kwa alipofika pale nyumbani, Balali wa kiume, Balali, anaitwa Balali wa kiume.
Bilali huyo ni wa kike? Ah, okay, sawa.
Fika pale nyumbani akaona mabinti, kwa kuwa yeye amezaliwa na dada yake na baba, kwa hiyo kwangu mimi ni binamu yetu. Kwa alivyoona mabinti, msemo huo wa binamu ni nyama ya hamu, basi kuna dada yangu mmoja pale anaweza tu kumtaja sasa hivi ameolewa, ila kipindi kile alikuwa bado anaitwa Zerida.
Ndio.
Zerida. Kwa binamu yangu yule Balali akampenda Zerida,
Kampenda bidamu yake Zelda ambaye ni dada yako wewe.
akampenda binamu yake ambaye ni dada yangu mimi, sasa mtoto wa mama mdogo.
Ndio. Ndio.
Alivyompenda akaanza naye mahusiano. Kabla hayajafika kokote yale mahusiano, mzee akajua,
Baba.
akaelewa kwamba huyu jamaa ana mahusiano na mwanangu. Nakumbuka kwa sababu babangu mimi pamoja na mambo ya kichawi, ila alikuwa ni mtu ambaye hapendi kufanya vitu kwa siri. Ukimkosea, ni mtu ambaye anapenda kuviweka hadharani kwenye familia yote. Sasa pale miji yote, yani pale mji mmoja tulikuwa watu wengi. Kwa hiyo alikuwa muda mwingine mzee akishalewa ndo anatamka. Babangu mimi alikuwa bila kulewa hasemi kitu. Kwa mpaka alewe. Utasikia kipindi kile baskeli, yani pikipiki zilikuwa ni baskeli za Avon, ndio zilikuwa pikipiki. Kwa hiyo utasikia baskeli, ukishasikia tu unasikia ugomba mpe ugomba nyime, basi ujue tayari.
Maana yake nini hiyo?
Maana yake anayetaka anipe, anayetaka aache. Kwa hiyo ukishaona hiyo kitu unajua tayari mzee ameingia. Sasa akishaingia pale anawaita. Anaanza kusema sasa mzee akatuita familia nzima, akasema. Akawa anamsema nani sasa? Mtoto wa dada yake. Sema wewe bwana umekuja hapa nyumbani lakini unaanza kuwapenda binamu zako. Sasa unaelewa, mlevi siku zote anasemaga ukweli.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunachukulia kama ni masiala anatutania.
Mm.
Ila baadaye sasa mimi kwa kuwa nilikuwa naelewana naye sana baba yangu, kwa sababu ya zile roho sasa za kichawi, kwa kuwa tulikuwa tunajua asili hiyo, mimi na baba na babu ya uchawi.
Mm.
Kwa hiyo baba yangu akasema nataka nimfanyie kitu Balali ambacho atanijua mimi ni nani. Mimi nikatulia, na kimsingi nilikuwa nalala naye chumba kimoja Balali.
Bwana Balali.
Tuona mimi Balali na kaka yangu kwa sasa hivi yuko Bagamoyo, anaitwa Jafet, tulikuwa tunalala chumba kimoja. Kwa hiyo siku tumelala, tumeoga vizuri, tumelala, ila mimi naelewa kabisa mchezo kwamba mzee leo atafanya kitu fulani. Asubuhi bwana tunaamka bwana.
Mm.
Yule mzee sasa alichokifanya ni kweli alienda kwa njia za kichawi, akamchukua bwana Balali, akampeleka shamba, tandika mikwaju ya maana.
Mm.
Sasa wakati huo Balali haelewi, lakini sasa wakati anamrudisha ikabidi ajioneshe sura yake.
Mm. Mzee huyo.
Kwa hiyo wakati anamrudisha, ameshatoka kulima, ametandikwa mikwaju ya maana, akajionesha sura yake.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi unapochukuliwa kwenye yale mazingira, wewe unakuwa hujielewi, unaona kama unaota, unaelewa? Unaona kama unafanya kama ni ndoto.
No.
Sasa alipokuja kushtuka ni asubuhi, anaamka na matope. Na jana ameoga vizuri, asubuhi sasa anaamka na nini? Na matope. Hapo ndipo akashtuka akasema, na nilimwona mjomba, akajua hapa tayari. Hiyo ndio ilikuwa tiketi ya binamu yangu kuondokea pale nyumbani. Kwa hiyo hakurudi tena, unaelewa? Kwa hiyo nani ya Balali ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa watu wanavyochukuliwa ni kwa maana kwamba wanakuwa wako kwenye hali yani mtu anaweza akawa anatembea, akawa anafanya nini, anafanya nini, lakini akawekewa kuna kitu ambacho huwa anawekewa ambacho kile kitu huwa kinatoa mawasiliano, na kile kitu mara nyingi sana huwa anawekewa jini moja anaitwa Loshatila.
Mm. Mm. Roshatila.
Loshatila. Huyu Loshatila ni jini ambaye akiwekwa ndani yako kaka, huyu anaweza akaunganisha mawasiliano.
Mm.
Ndio ile mtu uko hapa Iringa, sio Iringa sasa hivi.
Mm.
Mtaalamu yuko zake Dar es Salaam anakuona tu yani hapo kwenye runinga yake. Kio ukitoka hapo ukienda sokoni amekuona, ukitoka hapo ukienda wapi amekuona. Huyo jini ndo anafanya kazi.
Anatumika kwenye mawasiliano.
Kwenye mawasiliano. Sasa huyu akishawekewa mtu, maana yake kunakuwa kuna mawasiliano ambayo huyu mtu mwingine anapewa. Kwa akishalala pale yule mtu tayari. Kwa hiyo akishalala anachukuliwa kichawi, anapelekwa kufanyishwa kazi, akishamaliza kufanyishwa kazi anarudishwa tena pale pale alipokuwa. Kwa hiyo inategemeana kwamba wamuonee huruma, wamwambie anawe miguu au asinawe miguu.
Mm.
Ila yeye akilala anaona ni ndoto. Ni sawasawa na kitu kimoja, labda nijaribu hivi nikueleweshe kwa namna hii. Umewahi kusikia majini mahaba?
Yeah, nishawahi kusikia.
Umewahi kuyasikia? Yale majini mahaba ni majini ambayo yanatembea na mabinti na wanaume pia. Lakini anatembea nao kwa njia gani? Kwa njia ya ndoto.
Mm.
Yaani mwanaume anaota kabisa anashiriki tendo la ndoa, ila akishtuka ni kweli amemaliza.
Mm.
Unaelewa? Mwanamke kabisa anaota anashiriki tendo la ndoa, akishtuka ni kweli kabisa kama ameingilia na nani? Na mwanaume. Lakini sasa ni jini limefanya. Kwa hiyo hata huku inakuwa ni hivyo hivyo, anachukuliwa, anapelekwa shamba au anapelekwa kufanyishwa kazi nyingine yoyote, yeye kule anaona kama anaota, ila akishtuka mwili wake umechoka kama kweli amefanya ile kazi. Yeah, hiyo ndio aina ya pili ya misukule.
Sawa, misukule ambao wanaishi wanafanya vitu vingine kama kawaida, lakini hao ni misukule wa muda mfupi sasa, sio kama wale ambao wanapotea kabisa.
Hao hawapotei. Maana yake hao ni misukule ambao tulikuwa tunawatumia, then baada ya kuwatumia basi wanaendelea na maisha yao.
Sawa, tuendelee sasa. Kuna matukio mengine ya babu hapo ambao labda hatujazungumzia?
Matukio ya babu ambayo hatujazungumzia kwa babu, kwa sababu mpaka hapana.
Hapana.
Turudi kwa baba sasa. Kuna matukio gani ambayo baba ameyafanya makubwa kabla tujaingia katika matukio yako na story nzima ambayo unaibeba wewe? Kwa baba nako, maana uliniambia baba napo alikuwa na vitu vyake kidogo.
Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa baba nako kuna matukio gani na gani pale?
Matukio ya baba, kwa sababu kipindi hicho sasa matukio ya baba nilikuwa nimeshakuwa mkubwa sana na nilikuwa tayari ninajielewa sana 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 sana.
Ndio.
Matukio ya baba, baba yangu, kwa sababu hata babu yangu alipokuwa hai, lakini kuna kipindi ilifika babu yangu ikawa kama vile sasa vile vitu vyake havifanyii kazi sana, ila anaifanyia kazi nani? Baba. Baba nakumbuka matukio ya kutisha. Baba yangu naye pia alikuwa na uwezo wa kupotea.
Kama babu kupitia fimbo ama yeye alikuwa na bidhaa gani nyingine?
Yes. Yeye no alikuwa hatumii fimbo, ila alikuwa na nguvu tu za kichawi ambazo alikuwa na uwezo wa kupotea. Akiamua kupotea popote alikuwa anapotea, na wala sikufanikiwa kufahamu kwamba kwa nini alikuwa anatumia kifaa gani kupotea mpaka sasa hivi. Lakini baba yangu alikuwa ni mtu ambaye wewe kama ni mtu mbaya ukimtafuta huwezi kumpata.
Kuelewa
Na baba yangu alikuwa anapenda sana kesi.
save namba yako nimeandika.
Kesi. Kesi kwa maana ya kwamba na kupelekwa mapolisi na wapi na wapi.
Ya sana.
Kwa nini alikuwa anapenda hivyo?
Ila sio muda mrefu ndani ya wiki hapa.
Sijui, ila unajua kuna hali fulani inafika ya mtu kujiamini kwamba anaweza kufanya chochote.
Kwamba anasema kwamba anaelekeza pale tumie mafuta matatu na
Baba yangu kiufupi, baba yangu alikuwa ni mkorofi sana. Yaani ni mmoja kati ya wale wazee ambao ni wakorofi yani.
Mm.
Yaani na kwa bahati mbaya
sasa baadaye niliona hata nilipiga simu mimi sijapokea.
Mm.
au nzuri
Mm.
alianza kupitia mgambo kabla ya kufika nani JKT.
Jana
Kwa alikuwa ni mkorofi.
kama alipiga
Kwa hiyo alikuwa analewa na ni mkorofi. Kwa hiyo akienda kwenye kilabu kwa lazima awatwange watu tu ngumi.
kwa sababu niliona kusema simu iko hewani.
Kwa hiyo akiwatwanga watu ngumi, kesi inaanza pale.
Mbona sijaiona huku miskolo ya kwake yeye?
Kesi zake zote
Mm.
Mbona miskolo yeye sijaiona?
kabla hajaenda kwenye kesi, katikati ya mbuga palikuwa kuna chungu, lazima apike pale dawa zake, alafu anaogea pale pale mbugani, alafu anaenda kwenye kesi.
Yaani kwamba ya leo nimeiona, sijui hapa naiona hata hapa sasa hivi.
Huwezi ukamshinda.
Ila hii ya jana sijaiona sasa.
Hata kama ukiwa wewe ndo una haki.
Yaani maana yake wewe ndio mwenye haki. Kwa sababu baba yangu nakumbuka aliwahi kumpiga mama mdogo, akampiga mama yake, akampiga kaka yake.
Piga familia.
Familia. Yaani ni mzee ambaye alikuwa anajiamini kwa sababu ya vile vitu ambavyo alikuwa navyo.
Unajua iko hivi, unajua ikoje?
Alikuwa anajiamini na hata walikuwa wakimtafuta, ukija kwa lengo la kumkamata huwezi kumkamata.
Nilituma mafuta ambayo aliniambia kwamba nimzidishie mafuta
Hata kama utamwona ameingia ndani. Na kumbuka siku moja kuna polisi wanatokea Ilagala walikuja kule Kamiovu kwa ajili ya kumkamata mzee baada ya kuwa amepigana.
Bahati mbaya pale ofisini nilishapeleka yale mafuta nikatuma matano. Katika kuyatuma yale mafuta matano, sasa sijajua wale magari yalikuwaje, wakayachanganya bahati mbaya, kwa bahati mbaya yale mafuta alinilipia yeye kuyapata.
Alipigana na mtu mmoja anaitwa Siasa. Alikuwa ni mtoto wa mzee mmoja hivi anaitwa Haruna Pomo.
Natakiwa sasa mimi niyatume tena mengine, maana sasa yale mafuta gharama ya
Mm.
Sasa alipigana naye, polisi wakatumwa kutoka Ilagala kituoni, wakaja pale.
yaani ukishtukiza
Mm.
Mzee aliwaona akaingia ndani, lakini polisi walisearch mle ndani hawakumuona.
zaidi kwamba inakuja kwamba yeye tu aelewe, lakini kwenye issue inakuja kwamba haya mafuta mimi nimeatuma, lakini
Akiwa humo humo ndani.
Yuko momo ndani.
lakini kwa bahati mbaya sikupata taarifa ila kwa sababu yale
Na tena kwenye chumba cha mama mdogo wa mwisho kabisa, mwanamke wake wa nane wa mwisho kabisa,
Mm.
mafuta kabla sijaenda na mafuta ofisini, nikayaagiza kule watoto wangu wanitumie kwenye gari, alafu mimi
ndipo yupo, lakini walisearch hawakumuona.
Mzee Javel huyo.
nirudishe niagize
Eliakim.
Mzee Eliakim.
Mzee Eliakim. Sasa mzee
Mm.
Shida sio amani.
alikuwa na kitu kimoja
Unajua nini? Unajua nini?
ambacho ndicho ambacho alichokuwa anakitegemea sana.
Shida sio amani. Shida nashindwaga kuelewa, yaani hata ukinieleza.
Nataka tu unitajie matukio ya baba. Matukio yale makubwa makubwa tu ambayo unayakumbuka. Alafu sasa ndo tuingie katika historia yako kabisa.
Nadhani matukio kama nilivyokwisha kuzungumza hapo mwanzoni, tukio la binamu,
Mm. Mm. Mm.
ya tukio la yule kaka aliyeuawa,
Mm.
na tukio la mama bibi yake na mama mdogo, bibi yake na mama mdogo Kuuawa.
Mm. Mm.
Hapo nadhani hapo ndipo tulipoishia, ambapo mama yangu mdogo alikuwa na mama yake na bibi yake, ila bibi yake huyo alikuwa ni mshirikina, ambapo alimloga mama yangu mdogo tena wa mwisho anaitwa Mama Pendo.
Mm. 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 Mm.
Baada ya kumloga mama yangu mdogo wa mwisho Mama Pendo, ule ujauzito ukawa umetoka. Na baada ya ule ujauzito kutoka,
Mm.
ndipo ambapo sasa baba yangu naye pia alikasirika, na baada ya kukasirika sasa ndipo akawa amemuua yule mama, na alinituma mimi mwenyewe.
Mm. Ambaye sasa ni mama yake na mama yake mkwe.
Yani yeye huyu mama aliyekufa ni mama yake, ni mama yake na mama yake mkwe. Kwa maana yake kwa baba alikuwa ni kama bibi, yeah, alikuwa ni kama bibi wa mke wake.
Ah, bibi, sawa sawa sawa. Ndio.
Na alinituma mimi kupitia pombe.
Mm.
Nilienda mpaka pale, nakumbuka nikampa pombe, kwa yule bibi akawa amefariki.
Mm. Mm.
Baada ya yule bibi kufariki, maisha ya uchawi yaliendelea sana kwa baba,
Mm. Mm.
ikiwa ni pamoja na matukio ya kuua watu
Mm.
ambayo yalikuwa yanaendelea sana pale kijijini.
Mm.
Yalikuwa yanaendelea sana sana.
Mm.
Na naweza nikasema kwamba babu yangu mimi pamoja na uchawi wake, ila hakuwa akifanya matukio ya kutisha katikati ya watu sana. Mengi sana yalikuwa ni ya kujificha.
Mm.
Lakini baba yangu mimi alikuwa anafanya matukio ya wazi ya kutisha wazi wazi.
Wazi wazi kabisa.
Hususa ni matukio ya kuua watu. Ni watu wengi
Mm.
ambao nakumbuka baba aliwaua, na ni watu wengi ambao walikuwa wanakuja kuchukua dawa, wengine dawa za wanawake, wengine dawa za biashara, wengine dawa za maisha.
Mm. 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 Mm.
Wengi walikuwa wanakuja kuchukua dawa kutoka pale kwa baba.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Na nakumbuka pia hata mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa natoka na ile naenda Iringa, naenda Kigoma mjini, Kigoma mjini.
Mm. Mm. Mm.
Kigoma mjini sehemu moja. Ukifika Kigoma mjini Ujiji pale kuna sehemu moja inaitwa Kagera.
Mm. Mm.
Ukifika Kagera
Mm.
pale kuna sehemu moja inaitwa Kangamoja.
Kanga moja.
Kangamoja.
Sawa.
Hii sehemu pia nilikuwa naelekea pale.
Mm.
Na kwa kipindi hicho nilikuwa naenda kama kufanya kazi, lakini pia nilikuwa nimetumwa na familia yetu ambaye ni baba.
Mm. Ndio.
Baba alikuwa ameniagiza kule Kangamoja.
Mm.
Kangamoja ni sehemu ambayo ukishafika pale Kagera
Mm.
huwezi kufika Kangamoja kama hauna boti. Maanake ni sehemu ambayo iko katikati ya maji. Yaani ya.
Kisiwa.
Na ni sehemu ndogo sana, ni sehemu ndogo sana, at least inaweza ikawa kama kwenye eka zaidi ya 8, 9 au 10.
Eka.
Ya. Na nilichokikuta kule Kangamoja ni kwamba watu waliokuwa wanakaa kule walikuwa ni watu ambao kazi yao tu ni kulima bustani.
Mm.
Lakini mimi kule nilikuwa nimeenda kuchukua kitu kimoja kilikuwa kinaitwa kakakuona. Ndio nilikuwa nimetumwa kwenda kuchukua.
Ni mdudu huyo.
Kakakuona ni samaki.
Kaka kuona ni samaki.
Yes. Ni samaki.
Ah, nikajuaga ni mdudu. Yule mdudu ambaye anatoa miba hivi anaitwa nani?
Anatoa miba. Yule ambaye anarusha miba
Anatoa miba afu kama anajificha kwenye miba.
kama anajificha, hivi inaitwa sijui nungu nungu.
Ah, basi mawazo yangu nikafikiri ni huyo.
Yeah.
Kaka kuona huyo yukoje?
Na hapana. Kakakuona ni samaki.
Mm.
Nadhani sijajua kwa watu wa baharini, lakini sisi kule Kigoma anakuwa ni samaki mfano wa nyika.
Mm. Mm. Nyika.
Ya nyika, mfano wa samaki nyika. Nyika ni samaki anakuwa ni mfano kama wa kambale, anataka kufanana na kambale, nyika. Lakini tofauti ya nyika na kambale ni kwamba nyika anakuwa anatoa umeme. Ukimgusa akiwa bado yuko hai, unapigwa shoti.
Mm.
Nyika.
Niliwahi kusikia kuhusu hizo story.
Ule kusikia?
Mm.
Ya, kwa sasa kakakuona anakuwa ni mfano, yani anakuwa kama jamii ya huyo nyika.
Mm. Naye anatoa umeme au anatoa nini?
Ano, hapana, kakakuona hatoi umeme, lakini huwa inaaminika sana kwenye uchawi kwamba ni mmoja kati ya samaki ambao wanatumiwa sana kwenye mazingira ya kichawi.
Mm. Mm. Mm.
Huyo kakakuona. Na pale kwenye kile kisima palikuwa kuna mtu anaitwa Ibra. Ibra kwenye kile kisima, ambaye Ibra ndo alikuwa kama mtawala wa kile kisima.
Mm.
Pale bwana palikuwa na changamoto moja. Ulikuwa ukifika kwa kile kisima huwezi kuondoka kama hujaruhusiwa.
Mm.
Kwa mimi bwana, ni pamoja na kwamba nimeenda kutafuta huyo kakakuona, mazingira niliyokuta pale kwenye kisima, kwenye kile kisiwa yalikuwa ni mazingira magumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Maanake ni sehemu ambayo haina nyumba nzuri, yani sehemu, yani kuna vijinyumba viwili tu, halafu hakuna mahali ambapo unaweza kutembea.
Mm.
Ukisema uende upande wa magharibi, ukisema uende upande wa magharibi unakutana na ziwa Tanganyika.
Mm. Mm.
Sehemu nyingine pote umezungukwa na mto.
Mm.
Kwa ni sehemu ambayo ukiachana na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kutisha, kwa sababu watu walikuwa wanaishi pale. Huyo Ibra alikuwa anafuga majini.